Akufungue wewe. Hivi unajua kwamba wewe hauna Mungu? Na najua utanipiga mawe, wewe hauna Mungu. Hauna Mungu, una Mungu gani? Kwa nini wakati Mungu anamuinua Musa, anamwambia nitakufanya kuwa Mungu kwa adui zako, na kisha Yoshua anaenda kupambana vita, wakati Musa akinyosha mikono juu, akichoka, akishusha mikono chini, wanapigwa vita. Ndipo wakati Haruni na Huri wanaamua kumtegemeza mikono yake, mikono ya Musa inabaki juu, kisha Yoshua anaenda ua maadui kule. Baada ya kumaliza ile vita, Mungu akuzungumza na Yoshua, alienda ongea na Musa. Sasa wewe una Mungu, unaweza shinda majaribu, lakini sio kwamba una Mungu.
Kabisa.
Yoshua alishinda vita, lakini sio kwamba alikuwa na Mungu. Nguvu zake zilitoka kwa Musa.
Kabisa.
Musa alikuwa na agano na Mungu.
Yes.
Kuna majira ili washinde maadui zako, ukitia nanga baba yako wa kiroho ndiye anakuwa Mungu kwako, kisha imani ya kwako ndio itaenda anza jibu mahitaji yako.
Yes.
Imani ya kwako itaanza jibu mateso yako. Ukiona vita unashindwa, jiulize kuna mahali haujatengeneza. Utakapotengeneza ndipo Yoshua akiweka, Musa akiweka mikono juu, Yoshua atakwenda kushinda vita. Yoshua atapambana na maadui. Kumbe Musa wako yupo kwenye hii madhabahu. Mungu amemtuma atengeneze agano na ndugu zako. Mungu amemtuma atengeneze agano na maadui zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio ikifika majira nikikwambia omba, omba. Nikikwambia ingia maombi ya kufunga, funga mwanangu.